Beki wa kupanda na kushuka ndani ya kikosi cha Simba, Henock Inonga amerejea ndani ya kikosi na kujiunga na timu hiyo ambayo ipo chini ya kocha mkuu Abdelhak Benchikha, ikiwa katika maandalizi ya mechi za kimataifa ambapo mchezo wao ujao ni dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Mchezo huo wa Ligi ya Mabingwa Afrika unatarajiwa kuchezwa Februari 23 nchini Ivory Coast, ambapo Inonga anatarajiwa kuwa miongoni mwa wachezaji watakaokuwa katika kikosi kazi cha Abdelhak Benchikha. Inonga ameanza tayari mazoezi na wachezaji wa Simba chini ya Abdelhak Benchikha baada ya kuwa nje kwa muda mrefu alipokuwa akipambana katika AFCON Ivory Coast na timu ya taifa ya Congo. Timu ya taifa ya Congo iligotea katika hatua ya kuwa mshindi wa nne kwenye mashindano hayo, ambapo bingwa ni Ivory Coast akipata ushindi kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Nigeria. Inonga ni chaguo la kwanza ndani ya kikosi cha Simba katika mechi za Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Anatajwa kuwa kwenye hesabu za kujiunga na timu mbalimbali kutokana na uwezo ambao alionyesha katika mechi za kimataifa akiwa na timu ya taifa ya DR Congo. Miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kumwangalia kwa ukaribu Inonga ni pamoja na timu za Morocco, ikiwa ni pamoja na ile timu inayofundishwa na Nasreddine Nabi ambaye aliwahi kuifundisha Yanga, hivyo anautambua vema uwezo wa Inonga kwa kuwa aliwahi kucheza katika Kariakoo Derby na kuona uwezo wake, na hata kwenye AFCON aliweza kumfuatilia kwa ukaribu. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba, Ahmed Ali, ameweka wazi kuwa Inonga bado atabaki kuwa ndani ya kikosi cha Simba kwa kuwa ana mkataba na timu hiyo.